Asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Makina Shauri. Nilikuwa nasumbuliwa na kukosa kuona siku zangu muda ya miaka 2.
Ndio.
Jumatatu nikaanza kuumwa na tumbo sana.
Aha.
Nikaenda hospitali pale. Nikajua labda nina mimba. Akasema huna mimba. Nesi akanambia, mwanzo ulipoona unaumwa tumbo uliponea wapi? Nikamwambia nimeponea kwa Mwaiposa.
Ulikuwa unaumwa tumbo vipi?
Tumbo lilikuwa linaniuma, kuna kipindi nishakuja kutoaga ushuhuda, nilikuwa linaniuma kiuno.
Ukapona.
Nilikuwa natapika damu, alafu nilikuwa natapika damu alafu nikapona.
Ukamwambia nesi nimepona kwa Mwamposa.
Kwa Mwaiposa akasema nenda tena. Nikasema nenda tena.
Akasema nenda tena.
Akasema mimi nikamwambiaje nguvu ya kwenda kule sina. Akasema kama kuna mtu mtume akuletee maji. Nikamtuma Jumanne, dada mmoja akaniletea maji na mafuta. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikajisaidia chura. Chura mkubwa.
Chura mkubwa, njoo hapa mama.
Chura mkubwa. Lingine la pili,
Njoo kwanza hapa. Chura. Mnamuona chura pale?
You look at the frog.
Ndio huyo ameleta picha yake.
The frog. She had a problem of menstruation, but after using the anointing oil, she had a long pause a frog.
Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
tumbo la uzazi sipati mimba.
Ulikuwa upati mimba?
Na mtoto mmoja tu kadogo dogo kapo kule,
She could not get pregnant.
Una
na mtoto mmoja tu kadogo dogo wa miaka 5 yupo kule mbele.
mtoto wako ukawa upati tena mtoto.
Kwa ndo sijapata tena mimba mpaka sasa hivi. Na ndo nahangaikia hayo.
Unahangaikia hayo. Sasa baada ya kuteseka hivyo, ulipotumia mafuta ya upako, ulijisaidia ile chura ilikuweje?
Yaani iko nauma tumbo. Nilikuwa nauma tumbo, kwa hiyo asubuhi akaja jirani yangu, mwanae yuko kule mbele. Kuja pale kaja kuniuliza, vipi mama Devota, tumbo lako? Nikasema tumbo bado inaniuma. Muda huo naye tumbo inazidi kuuma, ibidi niende chooni.
Ukaenda chooni.
Kwenda chooni jirani yangu akakaa nje pale.
Choo chako ni cha shimo au cha
Cha shimo, kwa sababu kila muda ni nani cha sinki.
sinki?
Kwa sababu muda wote nilikuwepo nani kuna kitu kinacheza tumboni.
Unakisikia kinacheza.
Kama vile mtu anataka kutoka kutaka kuzaa. Nikachukua mimi nilivyoingia nikachukua nguo nikaamua kuziba pale, labda kunaweza katokea kitu kisikadumbukia pale.
Ukaziba kabisa.
Nikaanza mapema sababu sasa tumbo kinauma sana, labda kuna kitu za kanani. Mama Rose akaniambiaje, we acha tu, pengine labda tumbo tu. Ukaa dakika ambayo nilivyoingia chooni nikaanza kupiga kelele, nikamwambia mama njoo uone, yuko nyumbani kwangu haja kuniona.
Unamwambia
Njoo uone. Akaja kuona ndo akamwita mwanae yupo kule na mtoto wangu hapo.
mwanae yuko wapi? Mwambie njoo, njoo.
Mwanae yupo kule. Njoo Yovu na Devota.
Kimbia. Maana kuna akina Tomaso lazima waelewe. Si ndio?
These people understand that that woman has got a problem.
Malizia pale.
She could not get a pregnant for so long. She felt at her tummy that there's something is playing like a baby. And after using anointing oil and water, she pushed the frog from the tummy. The frog which I've seen in our screen.
Pigia Yesu makofi. Nasema pigia Yesu makofi tena.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
He's a miracle working God.
Kimbia, kimbia. Huyu ni mwanao. Mwanao ni yule mdogo.
Ewe mdogo. Kwa hiyo mtumishi, nataka watoto mapacha. Sina mtoto kwa kweli, mtoto ndio mmoja.
Unataka mapacha.
Mapacha, mwanamke na mwanaume.
Chura si ameshatoka. Utakosa tena watoto hapo. Haya. Kijana, wewe ni nani wa huyu mama?
Jirani yangu.
Ni jirani yako.
Ndio.
Mama yako alikuwepo wakati tukio linatokea.
Ndio.
Alikuita ni wewe.
Aliniita.
Tuambie ulipoenda. Uliona nini?
Mimi niliona chura akati washamwagia mafuta.
Wameshamwagia mafuta. Wapi?
Wakaniita nje tayari mimi nikamchoma moto, tukamchoma moto pamoja na mama yangu.
Chooni. Wameshamtoa. Wewe ndio ulichoma.
Ndio.
Ndio uliona chura? Uliona? Eh? Hallelujah. Mama, yule kile kitu kile kisikia ndani ya tumbo kipo tena?
Hamna tena.
Wakati unasukuma ulimsikia chura anatoka.
Anatoka kabisa mpaka namuita njoo uone, ndio ile miguu ile inatoka, yani kama ndio inatoka mpaka nikamwa kumkamata hivi, nikasema sasa akaingia tena.
Wakati miguu inatoka.
Yaani mwenzangu akamwambia una moyo wewe, nikamwambia mwenzangu ni mvute tu asije nikasema bwana nimvute atoke kuliko asije akaingia,
Akasema una moyo. Wewe ndio ulimvuta.
She was pushing the frog and removing it from there.
namvuta mwenyewe, naambia namvuta.
Maana kwa nini nimeuliza ni choo cha shimo? Maana wengine wanafikiriki labda ni chura tu alikuwepo hapo. Sasa huyu anakuambia mpaka alivuta.
She pulled it out. She pulled it out so that it cannot go there.
Asije karudi ndani. Ilitangulia miguu ya mbele ya nyuma.
Miguu ya mbele hii ndio imetangulia.
Aha.
Kwa hiyo ndo nikawa nateleza na kwenda sijamshika tu na sija kumshika, alafu katoka hana hata uchafu.
Alikuwa anateleza. Huyo hakuwa polini, hakuwa kwenye maji, alikuwa kwenye tumbo la nani?
That was in the womb of that woman.
Sema amen.
Say amen.
Sasa Wanapambana wapate mtoto na mume wake.
They are fighting to get a child.
Kumbe kuna jamaa anakula huko ndani.
But from the inside there is the frog is eating the miracle.
Nani anaweza kufanya haya kama sio mkono wa Mungu?
Who could not do this if it's a hand of God?
Nani mtenda miujiza?
With the work miracle.
Na leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
And you are going to be
Uliye nyumbani unafunguliwa kwa jina la Yesu.
You are going to be delivered.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Haya, nyosha mikono yako juu. Mume wako yuko wapi?
Yupo na bwana tu.
Una bwana tu?
Na bwana.
Hamjaoana?
Mume wangu alifariki muda.
Una bwana tu? Huyo bwana mnaishi naye lakini?
Naishi naye.
Ah. Umekaa naye muda gani huyo bwana? Unaye muda gani?
Muda mrefu kidogo.
Ah. Sasa mfunge mbariki ndoa yenu.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Hivi kuna bwana na mume.
There's a husband, there's a man.
Ana bwana. Lakini
She has a man.
wa ndoa alifariki, umepata bwana sasa. Wewe atakuwa mume wako.
Ndio, ndio maana nataka mtoto. Watoto mapacha, mwanamke na mwanaume.
Unataka mapacha? Nyosha mkono juu.
She wants twins.
Ana bwana. Sasa nataka mapacha. Wewe hapana. Haya.
Sitaki! Sitaki!
Funga kinywa, toka. Umefungwa na umeharibiwa. In Jesus mighty name. 1, 2, 3.